Familia ya mshukiwa mmoja wa ugaidi mjini Mombasa sasa inataka kujua aliko mpendwa wao ambaye alitoweka muda mfupi baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Shimo la Tewa. Inadaiwa kuwa Ahmed Mohamed Mwafujo alikamatwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi eneo la Shanzu alipokuwa akielekea nyumbani baada ya kuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 6. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Familia ya mshukiwa wa ugaidi Ahmed Mohamed Mwafujo iko mbioni kumtafuta jamaa yao. Familia inasema Mwafujo alitoweka dakika chache baada ya kuachiliwa huru na mahakama kwa kutopatikana na kosa la ugaidi mnamo Alhamisi wiki jana. Dadake Rahma Ahmed Mwafujo anasema walianza kuwa na wasiwasi pindi tu walipoondoka gereza la Shimo la Tewa.
Kwa barabarani nikapata watu kama watatu, wawili left wamevaa wako na rasta, mmoja right. Sasa ule mmoja amwambia ustadhi ujambo, amwambia ule kakangu. Huku ampatia mkono, namuuliza yule kakangu kwani ni ustadhi? Nikamwambia hapana, huyu mtu mimi roho yangu inamkataa, si mtu mzuri kwetu. Sasa wale wawili wakaja kumnongoneza huyu mwenzi wao, wakapanda tuktuk. Wakaenda zao na safari. Ule mmoja akasimama pale pale. Na mimi nikasimama nimwangalie atapanda gari au vipi. Alikaa hapa robo saa hapandi. Mwisho ngambia yule ndugu yangu panda gari. Tulipofika Shanzu pale Teachers College hapo stage, tuliona cruiser kubwa nyeupe inkuja kufunga barabara ghafla tu. Mimi nikaanza kupiga kelele nasema, mbona wataka kuua watu na gari inaenda inkuja kufunga njia. Hakuna mtu aliosema chochote. Mara naona watu wameshuka, Probox iko ubavuni mwa mlango wa matatu, sijui nao pentokezea na wapi. Wakaanza kung'ang'ana, wewe unajifanya mang'aa sana, toka hapo, unaenda wapi? Toka. Wameshuka na mabunduki na pingu.
Ni tukio ambalo limewacha na simanzi tele wasijue aliko mpendo wao.
Kwa hivyo ndoa yake ilivunjika, maisha yake sasa yameharibika, na saa hii kwa familia ni sisi ndio tunaharibiwa maisha, kwa sababu hatuwezi fanya kazi, ni tutafutane na kijana mahali yuko.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametaja tukio hili kama ukiukaji wa haki ya Mwafujo.
Na hii yote inaaminika pakubwa ni serikali wanajua masuala haya na ATPU wanajua masuala haya. Hii ni impunity kama court ina grant order ama imetoa order mtu atolewe, alafu mnamrukia mnampoteza.
Saa hii hatuwezi kufanya kazi, ni kutafuta kijana, na ambapo kama sheria ingelikuwa inafuatwa tungekuwa tunajua kwa mahali fulani tunaenda kotini, hata kama ni kufungwa tujua amefungwa.
Familia hii sasa ina wasiwasi kuhusu hatma ya mpendo wao, kwani kumekuwa na visa vingi vya watu kukamatwa na kisha kutoweka kabisa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen.